Tuanze taarifa zetu kaunti ya Kakamega ambapo wenyeviti wa bodaboda katika wadi saba za eneo bunge la Malava wamemtimua afisini mwenyekiti wao ngazi ya eneo bunge kwa madai ya kuwa fisadi na mtapeli, wakisema anawakosea heshima wenzake mbali na afisi yake kutozingatia usawa wa kimaeneo. Ni taarifa na ngazi ya Brenda Wawire.
Kwenye mkutano ulioandaliwa mapema Jumatatu hii eneo bunge la Malava, wenyeviti wa wadi kwa pamoja waliamua kumtimua mamlakani mwenyekiti Seth Mtongoi, wakitaja baadhi ya vipengee wanavyodai alivikiuka, ikiwemo kuharibu uhusiano baina ya wanabodaboda na kuwavuruga maafisa wa usalama na hata baadhi ya viongozi.
Leo sisi kama machairman wa bodaboda Malava sub county tunasema ya kwamba Seth must go. Seth must go. Kosa langu la kwanza kwa Seth, ofisi yake ichashika Malava yo, ofisi yake ni ya East Kabras. Ukiangalia chairman mwenyewe anatoka East Kabras, organizing secretary East Kabras, disciplinary East Kabras.
Nimeona bwana Seth ana mamlaka ya kukalisha bodaboda meeting. Hata akikuja hapo Masaka kwangu atakuwa anataka kuwa chairman wa kukalisha meeting.
Tunataka tukuwe na kiongozi wa kushirikiana na viongozi wote kutoka kwa MCA mpaka kwa president huko juu. Hatutaki kiongozi wa kutusambaratisha na kufanya kazi na wanasiasa wakora.
Juhudi zake za kujitetea ziliambulia patupu, Mtongoi akijaribu kuweka wazi aliyojitahidi kutimiza kama mwenyekiti.
Na mimi nilikuwa nataka kama wenzangu wana shida wakuje machairman peke yao, lakini kwa sasa tuna raia ambao sio machairman na tuna woti mbili ama tatu ambazo zinataka kusema ya kwamba haziko upande wangu. Nataka kumwambia kwamba tangu nichukue uongozi hatukuwa na ofisi. Saa hizi tumechukua pale ofisi, wanamalizia tunaingiza. Tangu nichukue uongozi hatukuwa hata na muhuri, sisi tuko na muhuri. Tangu tuchukue uongozi kwa hii miezi 2 hatukuwa na katiba, watu walikuwa wakifutwa kazi tu, lakini saa hizi hata yale mnafanya haiko kwa katiba.
Baadaye wanabodaboda hao walimchagua Boniface Shinyiha kuwa kaimu mwenyekiti, Shinyiha akitoa ahadi za kuboresha uongozi wa wanabodaboda eneo hilo.
Ninyi wenyewe mmeona yale ambayo amesema hapa. Akasema ya kwamba alitengeneza katiba. Swali nataka niwaulize, mwenyewe ameongeza matatizo. Katiba inatengenezwa na akina nani?
Wananchi.
Nyinyi mlihusika? Yeye si alijitengenezea? Tuko hapa leo hii kwa sababu mmenipea nafasi. Niwaongoze kulingana na njia katiba inahitaji. Tutakaa chini sisi kwa pamoja tuandae katiba yetu. Hatutaki mambo ya corruption. Chochote kipatikane tutakula sote kwa pamoja na tushirikiane kwa sababu ya maendeleo.
Brenda Wawire, Westv, kutoka eneo bunge la Malava, kaunti ya Kakamega.